Usikubali kumuona mke wako haswali, usikubali kumuona mtoto wako haswali, usikubali kumuona yoyote ambaye yuko chini ya sheria zako, yuko chini ya ulinzi wako, yuko chini ya huduma zako haswali. Elewa kwamba hamwezi kuelewa, huenda baadhi ya matatizo ambayo yanayotukuta hata ya kukosa riziki labda yanatokana na wale tunaowamiliki katika majumba yetu hawaswali. Wewe unaona ndio mapenzi. Waislamu, inasikitisha. Uko tayari kuchunga muda wa kumwamsha mwanao yende shuleni, lakini hauko tayari kuchunga wakati kwamba mtoto amka uende ukaswali. Mama mmoja anamwijia shekhe, anamwambia shekhe, watoto wangu wamenishinda, wamenishinda kabisa, haiwezekani kuamka swala ya alfajiri. Akamuuliza, wamekushinda eh? Akasema, hivi kama nyumba inaungua katika wakati ule wa usingizi, je, ukiwaamsha wanaweza wakaamka? Shekhe, naona kama vile wataamka tu, sasa inakuwaje? Yaani wewe unaweza tu kumuokoa ya kidunia, lakini ya kiakhera hauwezi kumuokoa mtoto au ndugu. Allah anazungumza anasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Allahu akbar. Allah anakuambia wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa kwa ajili ya kuniabudu. Ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun, mimi sio kwamba mimi ninataka kwao nipate riziki wala wanilishe, kwa kuwaambia waniabudu. Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mwenye kutoa riziki tena mwenye nguvu madhubuti. Akamaliza kabisa aliposema Allah, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Allah amemaliza. Na ndio bwana kwambia hauwezi, ukiona riziki inaanza kucheza, tizama watu wako, jitizame. Anasema wa'mur ahlaka bis-sala, surati Taha, mwisho mwisho kabisa kule, wa'mur ahlaka bis-sala, waamrishe watu wa nyumbani kwako kuswali. La nas'aluka rizqa, yani sisi wewe kukwambia wewe uswali kisha uamrishe watu wa nyumbani kwako waswali. La nas'aluka rizqa, si kwamba sisi tunataka wewe utupe riziki. Akasema Allah, nahnu sisi, narzukuka, tutakupa sisi, ndio tutakupa riziki ukifanya hivyo. Allah amemaliza. Waislamu, Mungu hawezi kusema ongo. Sasa kama bado uko na shida katika masala ya riziki, jitizame na ujiangalie, iambie familia yako, usikubali kuishi na mtu asiyefanya ibada, usikubali kuishi na mtu asiyoswali. Mlinganie, na ikishindikana mfukuze, mnyime chakula, kwa sababu hayawezi kuwa mapenzi ya hapa peke yake. Mtafutie mapenzi ya mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala.